Daktari, umemleta huyu tena hapa. So I'm hoping is for the best kwa sababu huyu mtu anasumbua sana.
Yeah.
Unaona vile amenyamaza kama shetani hapo.
Yeah. Unajua kunyamaza kwake sio kubaya. Haya ni yale mazinga umbwe yenye alikuwa amewekewa na mama yake. Na huyu
Unaitwa nani kwanza wewe?
Mimi sina jina.
Ah, huyu brother yako anaitwa nani?
Anaitwa Ben.
Okay.
Anaitwa Ben. Hiyo mwako ulisikia hiyo jina?
Mimi hata sijui ni jina gani.
Huyu kijana mimi kumuita hapa nilikuwa nahitaji kumuokoa kwa sababu nikimuona hivi ni kijana mzuri, sio mbaya sana. Ile tu kuna ile uchawi mama yake alikuwa amemuzingira nayo, kwa ile mazingira yenye walikuwa wameishi, mazingira potofu, mazingira ya giza, aoni mbele wala nyuma. Ndio maana hata amechanganyikiwa kichwa chake akifanye kazi sawa sawa. Mimi sana sana madhumuni yangu nilikuwa nataka kabisa nimuokoe, nimfanyie maombi kabisa ili aweze kurudi mtu kawaida kama wengine.
Daktari, mbona unanihangaisha?
Sikuhangaishi mimi, nataka nikusaidie.
Nimeachana Na nyinyi.
Kukuhangaisha?
Si niliwachana na nyinyi, mambo zenyu nikawaambia nyinyi mjifanyie nyinyi wenyewe.
Huyu sasa ni mtu tunataka kusaidia mwenye anasumbua.
Nini mnashinda mkinifuata?
Kwa sababu nataka nimsaidie.
Nini mnashinda mkinifuata daktari?
Ndio Sikufuate kimakosa.
Kijana ako na kiburi sana, bado ako na kiburi Ni nini mbaya tena?
Na usiwe na kiburi. We kuja tuende, nataka nikujue mahali mimi nakupeleka na usiwe na
Ninaenda wapi?
Nataka daktari.
wasiwasi.
Daktari,
Ninaenda wapi?
Yes.
Huyu kijana ni yeye amekubali uchawi wake ama amewekwa? Unajua, kwa sababu kama ni yeye mwenyewe amejitakia ameenda kutafuta, hatuwezi saidia mtu mwenye anafanya hivyo.
Mimi najua katika nguvu zangu zenye nilipewa mimi, nimejua ya kwamba huyu mtoto yeye amekubali asaidike, ijapokuwa sasa yeye kwa sababu ya yale mazingira yanaishi ndio mbafu, ndio mazingira yenye potofu.
Daktari, mbona mnaniongelea mambo? Mnaniongelea mambo na
Hata huyu mama yake ni mchawi,
The first thing I need to know.
Msiongelee Msiongelee mamangu hata kidogo.
yeye ndiye alimuingiza kwa uchawi. Sasa Wewe sikiza kijana, kwa sababu ni mama yake, na unaona jinsi watoto wanapendanga mama.
Mkianza kuongelea mamangu nitaachana na nyinyi. Nitawaacha. Msiongelee mamangu.
Sasa lazima angetii na yale ambayo mama yake anampa. Sasa ndivyo hivyo, yeye ameishi kwa mazingira ya giza yenye hayasaidii na mwisho hatasaidia. Ndio maana nataka nimtoe huko.
Daktari, utani excuse mimi nitoke hapa. Kwa sababu sijui nini nafanya hapa.
Hautatoka.
Nahitaji nikusaidie.
Daktari, msaidie.
Yule yule mmoja mwenye alikuwa ameroga mjukuu wake.
Nataka kunisaidia aje? Mimi niko na uwezo wa kila kitu.
Mama yake ni yule yule mwenye alikuwa ameroga mjukuu wake na akaenda akateka nyara kijana wenyewe, yatima ya wenyewe.
Huyu mzee ni kama amezoea hizi vitu zake.
Hii wamezoea.
Sasa ni vitu ambao walikuwa wamezoea kwa sababu ya ile sehemu
Akienda huko kwenye anafanyianga ni kubaya.
Unajua nyinyi mmeanza kunipangia maisha.
Mazinga umbwe.
Kunimulika in such a way that mimi
Daktari, Kama amewekwa
Yes.
kwani mnajifanya mnanielewa zaidi?
kutojua, tafadhali tuende umsaidie.
Mimi nataka
Mnajifanya unanielewa zaidi.
Mtoto wangu mwenye mlificha ndio huyu.
Mimi nakuelewa kwa sababu
Mliniambia mtoto wangu alikufa.
Unanielewa nini?
Na mtoto wangu ndio huyu. Mtoto wangu ndio huyu.
Nguvu zenye niko nazo.
Wewe unanijua?
Nimempata daktari, amefanya kazi mpaka nimempata.
Unanijua?
Anaweza tumiwa vibaya, awekewe vitu.
Eh? Mlifanya mtoto wangu akapotea. Saa hii nimerejesha vyote vilivyo vyangu.
Mimi nataka nikupeleke mahali nikufanyie maombi Mr.
Narejesha vilivyo vyangu.
Ben, alafu urudi kukua nomo vizuri na utaongea kama kawaida na wengine.
Kwani Kichwa yangu iko na shida.
Ako na kiburi, kiburi Ben amejaza kiburi.
Sio kwa kupenda kwako, ni kwa sababu ya maovu yenye mama yako amefanya.
Daktari, nimekuambia tusiongelee mamangu. Leo mamangu nitawaacha. Na nirudi mambo zangu.
Unajua saa hizi ni kama ataongea hivyo, lakini I'm very sure akitolewa hii upuzi yenye iko ndani yake.
Nirudi shughuli zangu.
Mimi naongea kwa sababu shetani ameishi kwa kichwa yako.
Kila kitu itakuwa sawa. Saa hii nimekuja kuangamiza wachawi wote wa boma yetu.
Amen.
Vyote vilivyokuwa vimechukuliwa vyote vinarudi.
Boma yetu haina
Na mtoto wangu lazima maisha yake ikuwe mzuri.
Mimi si mchawi.
Uchawi wote mlifanya umemalizika.
Maisha yangu najua venye.
Kwenye mnaendanga kuomba kumeharibiwa. Sasa hata hujagundua.
Na hakuna mahali mtaenda tena huko, nimeteketeza yote.
Tumetembea my friend. Tumetembea hadi Kongo. Unajua Kongo?
Nataka kitu cha kwanza, mambo ya Kongo achana nayo, nataka nikusaidie.
Unanisaidia kivipi?
Mchawi daktari ni mtu wa ajabu.
Unanisaidia.
Unaingia kwa ndege na wanakurushia
Mazinga umbwe, mazinga umbwe ulionayo,
Wanakurushia mishale mpaka huko.
Kuniongezea daktari.
Mazinga umbwe ulionayo ya kutoke.
Kama ni wanawake mnipatie, kama ni pesa mnipatie, lakini kama kuna vitu zingine
Unasikia? Unaona kiburi yenye ako nayo?
Mtu wa shetani lazima aongee chochote kile ambaye anahitaji yeye.
Kichwa ngumu kama mawe. Sijui ni wa wapi huyu?
Yale mimi nataka nikusaidie
Yote yenye umekula yangu imefika mwisho.
hapa, usiwe na wasiwasi. Mimi nataka nimpeleke
Mimi unajua nilikuwa nataka kuondokea mambo zenyu.
Daktari.
ya
Gai.
Naomba.
Nilikuwa nataka
Yeah.
Na huku daktari,
kuondokea mtoto wetu.
Sema
huku kwenye umetuleta ni wapi?
msiwe na wasiwasi. Hii mimi nampeleka paka huku, unaona akiingia kwa hiyo maji, jinsi nitamuhesabia yeye akitekeleza haya yote atatoka ndani kama amepona huyu.
Amen.
Amen.
Ndio maana mnaona hii bahari maji ni maji ambayo ilibarikiwa. Katika maji ni uhai maji, maana mimi nawaambia kwa maji kama haya mkiangalia, maji ni uhai. Mungu aliumba maji na akaibariki. Ukiona maji, tulikuwa na mgonjwa mmoja aliingizwa ndani ya maji akahesabiwa mara 7 na huyo mtu aka. Ndio maana kijana nawaambia, mnaona wakati mimi nasema tuende huko, ukiangalia hii maji ni maji ambayo ilibarikiwa kitambo sana na Mungu aliibariki. Ndio maana mpaka hata Naaman aliingia ndani na akapona ugonjwa ambao ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unamsumbua. Kwa hivyo
Daktari, mmekuja kuniua eh? Mmekuja kuniua.
nataka nikusaidie kwa sababu hapa hivi sasa hivi mahali huko haujapona. Mimi nataka nikupeleke nikuingize ndani ya maji kama vile Naaman aliingia huko na akapona, na pia wewe sasa utatoka ndani ya maji kama umepona kabisa.
Daktari, sasa umeamua unataka kunitibu.
Maji haya ndiposa watu wanaendanga mpaka wanabatizwa kwa sababu imebarikiwa.
Unataka kunitibu na maji.
Yeah. Maji ni uhai.
Apate uzima, abadilike.
Ndio dawa.
Maji ni uhai. Sasa ukiona hii maji nilikwambia hapo uende uingie hiyo, sasa nataka nikuponye kila kitu na utapona na kila kitu itakuwa sawa.
Kama siko tayari kupona, mimi najua niko sawa.
Wewe hauna shida, shida ni mama yako mzazi. Wewe ukiingia hapo ukitoka utajua sasa uko wapi. Kwa sasa haujaelewa uko wapi.
Daktari huyu mwenye ako hivi anaweza kubali kuingia kweli venye anataka?
Kichwa ngumu.
Ataingia kwa uwezo wa nguvu zangu. Niko na nguvu ya kutosha kuliko kila kitu.
Hata mimi niko na. Mbona unasema uko na nguvu na hata mimi niko na nguvu?
Hizo zako hazitoshi kitu mbele yangu.
Yeye nguvu zake ni
Na tena usianze kulialia kuliko nikwambie tuende upande hii.
Daktari.
Sema, mueleze, unajua ni ndugu yako, mwambie pia.
Daktari, na vile unamsaidia huyu Ben, nilimpenda sana tangu utotoni, ndio unaona hata nikiinvest nilikuwa nimemweka kipaumbele kwa kila kitu yangu inafanya.
Ya? Ndio.
Vile unataka kumsaidia hivi, ataweza kurejesha document zangu zote za project zangu zote zenye ako nazo.
Atarejesha akiwa amepona. Ehe.
Mimi hakuna kitu ya mtu niko nayo.
Asante sana.
Mimi vitu zenye niko nazo zote ni zangu.
Ndio.
Na hivyo ndo najua.
Sasa
Hakuna kitu cha mtu niko nacho.
utaamuliwa wakati umepona. Na ukipona hiyo vitu utavitoa bila kuamrishwa. Kwa sababu sasa nguvu zenye uko nazo ni nguvu za giza, hazitakuruhusu ufanye nini? Utoe hiyo vyombo. Unanisikia msichana yangu?
Nakusikia daktari.
Hapa sasa ndio tunaelekea kabisa. Ikiwa atapona, sina lingine documents. Unajua kila kitu kinanunuliwa na documents. Na atakupea bila ya mambo mengine yote ile.
Ndio nikae free so that nikianza project zangu kujenga
Unanisikia kijana?
Unajua sikio ni kama unaniibia.
my dream house nikuwe na kila kitu.
Unaniibia. Mimi hata sijui unanieleza nini. Nini wimbo unajaribu kunitengeneza?
Nafikiri kila kitu itakuwa sawa ukiwa na hizo zako.
Asante sana.
Na huyu anasema ni wimbo mimi namuimbia, tutasonga songa tu pole, tutasonga songa tu pole pole, alafu ukiniambia iko namna gani, twende, njia ni hii.
Uko na kiburi, unajua hawa ndio walijaribu kuharibu maisha, wakakupoteza, wakarusha kila kitu popote penye tumetembea, hao ndio walikuwa
Nasonga nikienda.
Kuja ni tuende mahali mimi nataka, mahali nitakwambia.
wanakufanyia hizi vitu. Na
Nakwambia
Na
ndio tunaomba, imefika saa yenye itabidi atatulia na
unataka kuniua.
ya unaona?
atabadilika.
Unataka kuniua.
Ona paka hata vile dada yako anakutetea kabisa upone.
Atabadilika. Daktari ni mkali sana na nimeona, namtetea na namtakia amani,
Ijapokuwa sasa wewe peke yako hautaki kusikia.
Mimi najijua mimi.
namtakia tu mema, hakuna kitu kibaya chenye namtakia.
Mimi najijua mimi mwenyewe.
Nguvu za
So hakuna hapa.
Nataka hii familia ibadilike.
shida yenye uko nayo ni yale mazingaumbwe peke yake. Lakini peke yake haitoshi kwa nguvu zangu. Kuja tuende.
Daktari, mbona unashindwa ukinivuta pande yako?
Mimi najaribu kumsaidia sana.
Mbona unashindwa ukinivuta pande yako? Ni unanivuta?
Daktari ni mtu mzuri, juu madaktari wengine huwa wanaua.
Unataka kunifanyia nini?
Wewe kuja tuende.
Unataka kuniua? Unataka kuniua?
Hao daktari haui, lakini madaktari wengine huwa wanaua.
Mimi siui, ijapokuwa nakusaidia. Nakusaidia sio kukuua.
Daktari, so hapa penye tumefika.
Yes. Yes, hapa sasa bali tumefika ni mahali sasa nataka nimwambie.
Mwambie.
Nimwambie atoe nguo. Akisha toa nguo,
Atoe nguo uji.
Umbatize mara 7. Abaki uchi.
akisha toa nguo, Atabaki tu, mimi bora tu aingie ndani ya maji. Sasa akishaingia ndani ya maji, mimi najua jinsi ya kumueleza. Nitamuhesabia.
Msaidie daktari.
Nitamuhesabia.
Msaidie.
Halafu akimaliza hiyo kipindi, nafikiri atatoka ndani kama amepona.
Amen.
Daktari, mbona unataka niingie huko? Unataka mimi nikufe?
Nataka
Roho, msaidie hizo mizimu zenye
Unataka nikufe?
nahitaji toa nguo.
amebeba zote zimuondoke, arudi mzima.
Daktari, unataka nikufe maji? Ama umenitumia vitu ndio
Toa nguo kijana.
Hizo mizimu lazima ziishe.
zinaniuma kwa mwili?
Toa nguo.
Umenitumia vitu ndio zinaniuma kwa mwili daktari.
Ukitoa nguo ukiingia hapa ndani nafikiri kila kitu kitakuwa
Si unaona
Daktari, umefanya.
mzuri.
hizi ni mapepo zenye walikuwa nazo.
Toa nguo kabisa.
Umeanza
Atatolewa, tunataka asaidike.
zinaniuma.
Ndio tuanze project zetu kama amesaidika.
Daktari, umenifanyia nini?
Unasaidiwa katika jina la Yesu.
Daktari, umenifanyia nini?
Msaidie, msaidie ndugu yangu, msaidie.
Nasikia naumwa mwili yangu, nasikia naumwa daktari.
Toa yote.
Msaidie.
Hizi zinaniuma daktari.
Msaidie ndugu yangu, nilimpenda sana. Tumekuwa nao nikawasaidia kwa kila jambo.
Nasikia naumwa mwili.
Ni ila mkujangi kusikia maneno.
So nataka hii kiburi iishe, nataka kiburi
Daktari.
Ya, toa socks.
iishe, nataka hiyo kiburi iishe. Wacha abatizwe, abadilike.
Ya.
Batizo anaingia tu.
Daktari, nini
Ya.
Wacha ingie kwa hiyo maji, hiyo kiburi iishe.
Kiburi yote itaisha.
Hiyo kiburi yote iishe.
Shida zote ako nazo zitaisha. Ugonjwa wote hako nao utaisha.
Atatulia. Atatulia daktari.
Na atatulia.
Atatulia.
Atatulia na atapona.
Atapona.
Kwa hii kuumwa kwake atapona.
Gai.
Yeah.
Na anafanya aje? Daktari. Ni nini anafanya?
One. Sasa nataka nikuhesabia mara 7.
Gai.
Amuka bro.
Gai.
Amuka tena.
Gai.
Amuka.
Amuka tena, hiyo ni moja. Hiyo ni moja, amuka tena nikuhesabia ngine.
Gai. Gai.
Amuka alafu tuseme hiyo ni moja.
Gai.
Okay.
Gai.
Unaamuka juu.
Amuka juu, simame kijana.
Moja, mbili,
Hiyo ni ya pili.
Gai. Tatu.
Hiyo ni ya tatu.
Gai.
Hiyo ni nne.
Gai. Tano.
Nne. Amuka juu tena. Hiyo ni tano.
Gai.
Amuka juu tena.
Sita.
Amuka juu tena. Hiyo ni sita. Amuka juu tena.
Gai.
Hiyo ni saba. Amen.
Amen. Amen.
Toka hapo ndani kijana, taratibu.
Daktari, hiyo kiburi sasa itaisha.
Hii kiburi sasa imefika ukingoni.
Amen.
Yeah.
Asante.
Nataka kijana utoke pole pole.
Daktari, umeamua kunimaliza.
Sasa unasikiaje mwili yako inasema nini? Mwili yako unasikia inaimba nini? Hebu angalia, jisikie kabisa kwanza peke yako.
Daktari.
Yes.
Mlete hapa kuja nikwambie.
Kuja hapa sasa, utaniambia tu moja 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 hadi mwisho.
Aenda avae nguo.
Uende uvae nguo alafu tutarudi.
Daktari. Mwambie.
Vaa nguo kijana.
Kai, tumemalizana na mchawi.
Nataka nikuokoe kabisa na utapona na utakuja kuambia wengine ni yapi yanaendelea.
Mchawi hataishi na wala hatakufuatilia tena. Daktari, hata wewe ni mnoma kweli.
Yako huyu ndugu yenu, nafikiri ndugu yako huyu.
Hey, kitu yenye nimeona leo
Unajua dunia hii watu unakuja wanapita.
ndio.
Ukijua ametoroka akiendanga, mbona atarudi mpaka saa hii?
Kusaliwa atarudi, atakuja peke yake.
So ako sawa saa hii?
Ako sawa kabisa.
Kila nguvu zile zote zimeisha.
Zote nimezivunja vunja.
Amen.
Unaona dunia hii nikiwaambia wana wangu, dunia hii yanakuja yanapita. Mtoto amezaliwa na amekuwa mkubwa, mmoja akaanza kutambaa, amekuja ameanza kutembea kwa miguu yake miwili. Hii miguu yake miwili anaona ako vizuri, lakini kwa sababu ya dunia ina mengi, unasikia mtoto amekuja ama ule mtu sasa akiwa mtu mzima amefika miaka 18 ameanza kupanga mambo yake.
Kweli.
Licha ya kupanga yale mambo mazuri ambayo anastahili, unapata ameanza kuenda kombo kombo,
Lakini sasa
Anaanza kuingia.
ameanza kuenda pondo pondo.
kugeuza mama yake, wazazi mbona tunakuwa hivi?
Na
Tunaharibu watoto wetu wenye tumezaa.
Kijana peke yake.
wazazi pia asa.
Si mko na yeye kijana peke yake kweli?
Peke yake Ben ndio kijana peke yake, na nilimwamini nikapenda huyo mtoto sana.
Yes, sikia
Nilipenda Ben sana. So sijui hizi vitu zote zenye walifanya zimewasaidia nini kwa maisha,
sasa, ona
Haki sijui ni yeye ndio aliua babake jamani.
za kuharibu na kuangamiza.
hayo ni mazinga umbwe kutokana kwa mama yake.
Hey. Hey.
Akijua ameua babake atasema nini jamani?
Shetani kazi yake inaingilia huyu, huyu anapea huyu, kutoka kwa huyu, huyu anapea huyu. Pia mama yake hakuzaliwa akiwa mchawi, pia hata yeye halipewa.
Hey.
Na huyu ameona ya kwamba Mimi siendi na hii mambo popote.
Shetani.
Anafikiri ni biashara anapea mtoto wake, kumbe anamuharibu. Unaona sasa?
Shetani ni mkora.
So dunia hii ukipata mtoto mzuri kama huyu wako, unaona wewe haujapitia hayo kwa sababu ulikuwa na mazinga umbwe, umesoma, umeenda ng'ambo ulikuwa umepata mtoto na una habari ya kwamba umepata mtoto.
Shetani ni mjanja. Kabisa.
Sasa unaona kufikia hapo wewe unafikiri kama sio mimi sasa nikuja kukufichulia haya yote, hakuna chochote chenye ungejua.
Ningepotelea huko.
Hayo ni malimwengu Lakini sasa hautakuja kuyajali.
kabisa.
Hata ndugu yenu atakuwa sasa amekuwa sasa amepona na kila kitu kitakuwa Shwari.
Shwari. Haki hii Biblia hata kuna mahali inasema mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu.
Na kuharibu.
So alikuja kutega nyara ili boma letu.
Alikuja Yes.
na nimemuona. Na nimemuona.
Ndio.
Na mimi nimeamua kumwangamiza katika njia 770.
Mungu alisema ya kwamba mahali kuna kitu kiofu akistahili, wanasema ya kwamba hata mtu mwenye umei matunda inastahili kubomolewa utoke, kwa sababu hauna kazi unafanya.
Kabisa.
Sasa hivi kijana wenu akiwa atakuja sasa akiwa mzuri, nafikiri hata mnaweza kuelewana. Lakini kwa hayo yote usije ukajali na kusema sema ya kwamba hey, nyinyi mlikuwa mmefanya hivi mmeniloga. Saa hizi ongoja. Oh, umekuja kijana. Very good. Saa hizi
Karo.
Ndio.
Ni wewe?
Ni mimi ndugu yangu.
Huyu ni yule msichana wako?
Huyu ni mtoto wangu.
Amekuwa mkubwa aje?
Amekuwa mkubwa.
Hey, ananikumbuka.
Nataka sasa kijana keti chini alafu unielezee, utuelezee moja kwa moja.
Daktari kwanza ndio
Keti chini utanielezea yote mzuri. Sasa nafikiri kila kitu imekuwa mzuri.